Millie Odhiambo iko wapi? Wapi? Rafiki yangu weka nini? Wewe weka nini? Wapi Olekina? Hey, hey, hey. Na wale wa MCA. Hey, wapi mheshimiwa kutoka Kitui? The people who have not let Kalonzo Musyoka down na wamekuwa hapa kutoka kwa Kalonzo, simama. Hey, na wapi ma MCA wenye tumekuwa nao, simameni. Na wale ma MPs tumekuwa nao, simama. Hey, hey, hey. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba, nataka uniruhusu. Edi, Edi. Na nataka niseme hivi, ngojeni, manake kuna muda. Kuna muda kidogo. Nataka niseme hivi. 2027 inakuja, si ndio? Wale watu ambao wamesimama na baba. Wale watu ambao wamesimama na baba. Haya, wacha sasa niendelee. Wacha sasa niendelee kidogo. Kuna
Weka, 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 weka pesa kwenye banki kisha nacheka.
Che, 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 che.
Alafu niendelee, ikiendelea, Mheshimiwa Oparanya hayuko hapa, pia amekuwa na sisi. Sasa baba, niko na sababu gani nimesema hivyo? Najua watu wengi hawatakuambia. Saa hizi utaona wengine wanakuja wanataka kung'ang'ana mbele ya baba. Kumanina zao. Niseme nisiseme? Wapi Gaucho? Gaucho. Wapi ile kijana ya Mumias ako wapi? Wapi wale vijana ya baba wako wapi? Wapi? Hey? Haya, wacha sasa nianze. Revolution. Ile kitu inaitwa revolution. Ukianza revolution, unaenda na spirit ya revolution. Revolutionaries do not die. I want to tell Farouk Kibet, I want to tell Farouk Kibet kwamba yule Mjaluo daktari ambaye anamdanganya kwamba yule hand over Wajackoyah, no. Asante sana.
Mumefurahia Wajackoyah? Wapi makofi tena? Sasa twataka tuwaletee gavana aliyekuwa gavana wa Murang'a, Mwangi wa Iria.
Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba.
Asante. Asante sana. Mimi ngojeni kidogo, kwa sababu mimi na ujumbe kutoka Central Kenya. Kwa hivyo tusikizane, si ndivyo? Kwanza mimi ni mshuhuda ya kwamba hii uchaguzi uliibiwa. Tia gazi ya kwanza ni mimi nilitupiwa wakati Chebukati nilimpatia makaratasi akaenda choo nayo na akasema hana hiyo makaratasi. Sio, mnakumbuka? Na nikasema tunakaa kunyamaza, lakini hii itakuja kudhihiriki, kuonekana. Kwa hivyo mimi ni mshuhuda. Ya pili, sasa niongee mambo ya Central Kenya, kwa sababu tumeongea ya Kenya ya kutosha. Viongozi wa Central Kenya tujichunge, tusitumiwe vibaya.
Tunaelewana? Huyu Gachagua, huyo anaitwa Gachagua, ndiye ameleta shida hii yote. Baada ya uchaguzi baba alinyamaza, si ndio? Na nyinyi mkaenda kufanya kazi, si ndio? Yeye akajitokeza akasema Kenya itatawaliwa kama kampuni. Si mulisikia? Baada ya sisi kunyamaza, akaona kila mtu ni mjinga, sasa ataunda Kenya Kwanza Limited. Na akasema hii keki ya taifa hutagawiwa kama wewe si mwana shareholder wa Kenya Kwanza Limited. Si ndio? Ati sasa tumeondoa Article 1 we the people na tumerudi kwa sheria ya makampuni, Companies Act. Na ukiona vile alisema watu kama milioni 7 walichagua Kenya Kwanza, kama milioni 7 wakachagua baba, milioni 7 wakasusia. Kwa hivyo watu milioni 14 Kenya wao sio wenye hisa wa Kenya. Tunasikizana? Kwa hivyo hii vita ambayo inaendelea sio vita ya kawaida, ni vita ya shareholders against non-shareholders. Sisi zote tuko hapa, hapa hakuna mwanahisa na Wa Iria si mwanahisa. Hata Central Kenya tumeambiwa kama wewe ulikuwa unafuata Uhuru, wewe sio mwanahisa pia. Sawa sasa, sawa sawa. Eh? Kwa hivyo 70% of Kenyans are not shareholders. Hii si maandamano ya kawaida, kwa sababu hiyo inaitwa nini? Hiyo tunafungua. Hiyo server ndio inasema waseme wao ndio wanahisa. Sasa ifunguliwe tujue who is the true shareholder of Kenya. Sawa sawa. Na isipofunguliwa basi, kwa sababu sisi wanahisa ndio sisi ambao hatuna shares ndio wengi, basi tukubaliwe. Najua baba hapendi hivyo. Twende UN. UN Charter allows self determination. Watu wanakubaliwa na Umoja wa Mataifa kujitawala, si ndio? Sisi wanahisa 70% of Kenyans, kama haitafunguliwa baba, tutajitawala sasa. Sawa sawa, tutajitawala kwa sababu 70% are non-shareholders. Tutaunda serikali yetu, tutengeneze kitambulisho chetu na tuchukue kodi yetu, si ndio? Kwa hivyo wajitayarishe. Hiyo isipofunguliwa, baba, upende usipende, tutaunda serikali yako, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Hapo hiyo ndio direction. Kwa hivyo hiyo mchezo sawa sawa, hiyo mchezo wanacheza itaunda Kenya mpya hapa, ili tuache na Kenya Limited tuunde Republic of Kenya, si ndio hivyo? Nikimaliza kule Mount Kenya, wimbo ni kutukana huyu mzee. Kazi ya Gachagua ni kuunganisha MPs kila weekend wanatukana baba. Mtu aende atukane baba yake ama babu yake. Waliuliza huyu ni nani? Gachagua alisema hajui huyu ni nani. Gachagua anapenda, ngoja nimueleze. Anasema ni mtoto wa Mau Mau. Hakuna mtoto wa Mau Mau alikuwa DO. Huyu ni mtoto wa mpishi wa wazungu. Sawa sawa. Baba yake alikuwa anaitwa Boy, come here boy, na mzungu. Akakula minofu yote ya mzungu, alafu yeye akafanywa DO. Sasa anatuambia yeye ni Mau Mau. Hakuna Mau Mau ambaye alikuwa DO kwa wakati huo, hakuna. Kwa hivyo msitishwe na mtu ati hapa ni Mau Mau. Nikimalizia, huyu mzee hatatukanwa tena. Sawa sawa. Na mambo ya maandamano, wanasema Mount Kenya hakuna maandamano. Sisi tumeumizwa kwa majani chai, Kwa kahawa, vijana wetu wanaitwa walevi, hawana ajira, hawaendi shule. Kwa hivyo maandamano yetu ni ya hao watu. Thank you very much.
Asante, asante. Wa Iria amesema hajasema? Amesema hajasema? Munakubaliana na yeye? Hebu nione wangapi wanakubaliana na Mwangi wa Iria. Kwa hivyo popote William Ruto ako leo, ako anawaona hapa Kamukunji. We want to say to you, the question of legitimacy will only be put to rest sava ikifunguliwa. Sawa sawa. Sasa nataka tulete ndugu yangu gavana Babu anakuja, Babu anakuja. Tunataka tulete Ndiritu Muriithi, amekuwa gavana wa Laikipia.
Asante sana. Kamukunji oye! Kamukunji oye! Sasa hawa jamaa hawataki kufungua sava kwa sababu wanaelewa wakifungua wataona kwamba wale wa Kenya ambaye hawakuwapigia kura ndio nini? Hawa jamaa kazi yao kila asubuhi, kila siku ni kupora mali. Umeelezwa kwamba tangu wachukue ama tangu waibe uchaguzi, wewe Mkenya umelipa ushuru zaidi ya bilioni 1.5. Not sio bilioni, 1.55 trillion. Na sijui kama tunaelewana. Ero, wewe uko na 1,000 kwa mfuko? Ushawahi ona 1,000? Hebu nikuambie, hebu nikueleze. Hebu nikueleze. Bilioni 1, shilingi bilioni 1. Sisi tukiwa wa Kenya uhesabiwe 1, 2, 3, wa Kenya milioni 1 tutapatiwa kila mtu shilingi 1,000, na hiyo ndio wanapola kila siku. Hebu tuelewane tena. Wewe uko na 1,000 mfuko? Wiki hii umeona 1,000? Mwezi jana uliona 1,000? Na hawa kamati ya kumaliza Kenya, ushuru ambayo wamechukua kila mwezi, umeelezwa na Bi Martha Karua, kila mwezi bilioni zaidi ya 1,175 ndio wanaweka kwa mfuko. Alafu isitoshe, kwanza Januari ya mwaka huu wamekopa zaidi ya bilioni 330. Na hiyo yote wale watoto wetu kidogo ambaye ni wafanyikazi wa umma hawawezi pata mshahara. Si hii ni kamati ya kumaliza Kenya? Hii ni kamati ya kufanya nini? Hii ni kamati ya kufanya nini? Hii ni kamati ya kufanya nini? Ndiyo sababu sisi kama Wakenya, kwa sababu sovereignty, yani nguvu ya Kenya ni yetu, ndiye tunasema. Kwa hivyo tujitokeze zote. Mumekubali maandamano? Mumekubali maandamano? Mumekubali maandamano? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali maandamano. Kwa hivyo tuseme kwa nguvu, kamati ya kumaliza Kenya must. Kamati ya kumaliza Kenya must. Asanteni sana, shukrani.
Sasa tunarudisha Nairobi, sawa sawa. Alado anasikia hao watu wanataka nani? Wanataka nani? Karibu ndugu.
Asante Mheshimiwa Eugene. Wangapi wanasema tuendelee? Mheshimiwa Babu Owino.
Asanteni sana, asanteni sana.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Asanteni sana. Asante mami. Asanteni. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim.
Wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Sasa nataka niombe wenye wanakuja hapa kama ma MC, tafadhali mkisikia wananchi wanaita babu, wapatie chenye wanataka. Mimi kama babu, mimi sio mchache. Na mimi nime overqualify kukuwa principal. Ukweli urongo? Vijana ria, vijana ra. Asanteni sana. Jambo la kwanza, Gachagua anajiita yeye ni Maumau ama mtoto wa Maumau. Anaamka saa 11 asubuhi, anahakikisha amepigwa picha, imewekwa mtandao, kusemekana ya kwamba anaamka anaenda kazi asubuhi. Anaamka saa 11 kwenda kuambia watu waibe mbuzi za Uhuru. Ungwana si ungwana? Ufala si ufala? Mtoto wa Maumau alikuwa anaiba mbuzi? Mtoto wa Maumau alikuwa mwizi wa kondoo? Gachagua asituchezee. Na la pili, Gachagua asituchezee. Gachagua anasema ata protect Koome kwa mambo ya ICC. Nataka nimwambie jambo moja. Koome lazima ukome ama utakomeshwa na hiyo ICC. Usipokomeshwa na ICC utakomeshwa na wananchi wa Kenya. Kwa Ruto, unasema oh, unatusi wananchi. Unasema wananchi wamekuchosha na kuvaa sufuria, wawache kuvaa sufuria kwa kichwa. Heri hawa wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa kwa sababu hakuna chenye wanapika kwa hiyo sufuria. Wewe sufuria yako iko hapo State House, unapikia kila siku na unaongezea zaidi na hata zile za kuiba. Jambo nyingine, hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya mafuta. Hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya chumvi. Juzi ameongeza bei ya chumvi. Unakumbuka kwenye Biblia wakati wa Sodom na Gomora, hiyo wakati Lot na bibi yake na watoto wake walipokuwa akitoka Sodom, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiharibu Sodom na Gomora na moto, bibi yake alipoangalia nyuma aligeuka nini? Sasa hiyo ndio kitu yenye tunaongezewa bei jamani. Ujinga si ujinga? Hii chumvi tunapata tu hapa Magadi. Hata ukikuwa na fare transport kutoka hapa mpaka Magadi ni cheap kushinda bei ya hii chumvi saizi. Na hiyo chumvi inapatikana tu kwa mawe. Jamani, jambo nyingine, Farao hapa Kenya amekataa kupunguza bei ya unga. Kwa hivyo ukimwona Farao, ukimwona Farao, ukimwona Farao, mwambie Farao, tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda Kanani. Tuendelee, mwambie Farao, tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda wapi? Kanani. La mwisho, la mwisho, if General George Washington did it in America with the Americans, if Napoleon Bonaparte did it in France with the French, if Vladimir Lenin and Joseph Stalin did it in Russia with the Russians, if Chairman Mao Zedong together with Deng Xiaoping did it in China with the Chinese, if the Tunisians did it in Tunisia, if the Libyans did it in Libya, if Sudanese are doing it in Sudan, Baba, you can do it in Kenya.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Vijana ria, vijana tibim, Martha, you can do it in Kenya. Kalonzo, you can do it in Kenya. Wananchi, we can do it in Kenya. Asanteni.
Mheshimiwa Orero, dakika moja, dakika moja, Mheshimiwa Orero. One minute.
Ye dunia, nimeokoka,
Nairobi
Sikujua babu anaweza hubiri hivyo. Nasema hivi, niko na jambo tatu peke yake. Wanasema retired president ni ana finance rally zetu. Kuna mtu hapa ameleta ama mmejileta? Baba, hao watu ni wako wote, wanakuja kwa sababu wanakupenda. Ya pili, kule Kibra tuko na watu wa saba walishutiwa. Wengine tulienda kwa hospitali tukaona walishutiwa from behind, inamaanisha walikuwa wanatoroka. Tunataka kuhakikisha wale walifanya hizo vitendo wapeleke pale umeona wanaenda huko juu. ICC ya mwisho tunasema baba, bila maandamano hakuna peace. No maandamano, no. No maandamano, no. No maandamano, no. Na ndio hiyo itaendelea.
Seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Haya, Nairobi oye! Kwa sababu sufuria inakasirisha Ruto, lazima tutembee nayo, si ndio? Nairobi, muniruhusu niwajulishe maseneta wenzangu ambao wako hapa kwa haraka, alafu niseme neno moja, si ndio? Naomba senators wote ambao wako hapa tafadhali, Mheshimiwa Osotsi, njooni niwajulishe kwa haraka. Mheshimiwa Edi, njooni, njooni, njooni. Naomba microphone nyingine tafadhali, Mheshimiwa Lado. Asante. Tuanze na dada yangu hapa anaitwa Mheshimiwa Hamida, nominated na chama cha ODM. Salimia dakika moja.
Kamukunji oye! Shauri oye! Kije oye! Wapi? Ololo oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba, ngoja ngoja, umiza nini? Nani anasema baba akule Bible? Nani anasema baba akule Bible? Haraka haraka. Asanteni.
Mheshimiwa Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga.
Haya, vijana oye! Mimi yangu ni moja. Sisi wakati tunasema bei ya gharama irudi chini, wengine wale wa Kenya Kwanza wanatumia hiyo nafasi kufanya ufisadi. Ati Ruto anasema wakati tunasema bei ya mafuta irudi chini, anaenda huko Saudi Arabia anafanya deal government to government. Hiyo ni ufisadi. Wakati tunasema bei ya unga irudi chini, yeye anaenda huko Zambia anasema anaenda kukomboa shamba apande mahindi huko. Hiyo ni ufisadi. Kwa hivyo sisi tunasema baba, hawa watu hawako tayari kushukisha bei ya unga. Sisi tuende maandamano safari moja, hiyo ndio wanaelewa.
Asante. Asante sana.
Asanteni.
Mheshimiwa Eddie Oketch, senator wa Migori.
Vijana oye! Vijana ha! Mimi leo niko na stori moja chache nataka kuambia. Niseme nisiseme? Sasa kulikuwa na buda mmoja, na huyo buda mtoi wake akakuja akapata kama amekaa vibaya, kei zinaonekana. Halo, halo, akauliza buda yake, "Fadhe, hii ni nini?" Fadhe akamwambia hii ni heshima. Kesho yake wageni wakakuja. Wageni kukuja, baba akamwambia mtoto wake, "Onyesha wageni heshima." Halo, halo, mtoi akatoa suruali akaonyesha wageni kei mazee. Halo, nyinyi kama mahasla muliambia huyu Ruto pamoja na Gachagua akuwe nani pamoja na Gachietha, si ndio? Muliwaambia hii ni heshima, sivyo? Alafu wageni ambao wanaitwa njaa wakakuja, mgeni ambaye anaitwa bei ya bidhaa akakuja, mukaambia Gachietha, "Onyesha hii njaa heshima." Gachietha akatoa suruali akawaonyesha. Watumeni nyumbani. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa wa Kitui, Senator Wambua.
Vijana eh! Vijana, vijana musilale.
Bado mapambano, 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 bado mapambano, wamama musilale. Bado mapambano, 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 bado mapambano, mano maandamano, bado maandamano. Haya, haya, vijana mko chonjo, mko chonjo. Ikibaba sana, wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Mimi nataka niseme maneno mawili tu. Ya kwanza, baba asanti, na Kalonzo asanti, Martha Karua asanti, kwa sababu nyinyi mumeniweka katika ile timu ya kunegotiate. Lakini nataka niseme jambo moja, hiyo mmefanya tunaheshimu, lakini sisi tuendelee tusiendelee, tutoboe tusitoboe? Baba, hiyo timu tutakaa chini tutazungumza, lakini sisi tumeamua ni mazungumzo na maandamano sambamba. Ama mnasema namna gani? Tukiongea kule na nyinyi mnakaa kwa streets because these people don't understand any other language. Sawa sawa. Ya pili, baba, mimi ni Mkristo. Baba yangu ni pastor. Baba, mimi nimesoma Biblia. Biblia inasema ati we are all created in the image and the likeness of God. Mimi nauliza, Gachagua kweli is created in the image of God? Wewe, yani ukiangalia Gachagua anakaa Mungu kweli? We want to listen, listen, listen. Munisikize. Mimi nataka nitumane ujumbe kwa huyo mtu munaita vile munaita huyo Gachagua ama ni Gachagua. Baba Kalonzo na Martha, never answer that man again. That man is a one-term member of parliament. Ajui chochote. Mtuachie yeye na Sifuna na viongozi wengine, we will deal with them. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, kwa haraka wapigie maseneta makofi hawa. Nairobi oye! Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mimi nataka niseme asante kwa niaba ya watu wa Nairobi kwa kunichagua niwe katika kikosi chako cha kuzungumza na hawa wakora. Na kama haujui kwa nini Sifuna yuko hapo kwenye hiyo kikosi, wacha niwaambie. Mimi niko kwenye hiyo kikosi kufanya kazi moja peke yake. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya ugali. Kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, kazi yangu pale ni ugali. Sema ugali. Sema ugali. Na mimi, my expertise is not in growing maize. It is not in processing maize. My expertise is in eating maize. Mimi tunakula unga, ukiangalia hii mwili yote hii ni unga ya ugali. Naweza kukuambia what quantities recommended daily intake ya ugali inahitajika ni gani. Nikuambie temperature mzuri ya kukula ugali ni gani, na ukikula unaandamana na chakula gani, si ndio? Kwa hivyo kama hawa watu wa Kenya Kwanza hawataki kuongea mambo ya unga, Sifuna hana kazi katika hiyo kamati. Nitaambia baba aniruhusu mimi nirudi niungane na nyinyi tufanye maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, baba, ni kama huyu Ruto anatusikia, lakini hatusikii vizuri. Tu kusema ati tunataka unga ya 150, hatuna 150, tunataka ya 100. Nataka mseme asikie, hatuna 150, tuko na nini? Hatuna 150, tuko na ngapi? Hatuna 150, tuko na ngapi? Kama haijafika 100, baba wewe ya 100, sisi kuanzia kesho asubuhi tuingie kwa barabara tupambane na hii watu.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Kwa haraka haraka sababu ya muda, Mheshimiwa Ole Kenta kutoka Narok. Mheshimiwa Ole Kenta kutoka Narok.
Asanteni sana wananchi wa Nairobi. Nimetoka Narok na nimetumwa na jamii ya Wamasai kuambia kwamba kwanza asante kwa kazi ile mzuri mnafanya. Wameniambia pia nimwambie baba vile wamesimama na yeye miaka yote ambayo amekuwa kwa siasa, bado wanasimama na yeye. Wamesema pia vijana Wamasai wanaumia kwao, wanakatazwa kazi. Nyinyi wa Nairobi mko na kazi? Baba, tunataka usimame kidete, sababu watoto wetu wanataka kazi. Ufisadi umezidi Narok, hakuna chochote imebakishwa. Wameiba Mau, wameiba mbuga ya Masai Mara, wameiba mali yote. Baba, hatutaki unyamaze, sababu tutakwisha. Mimi ndio gavana ya Narok, nilichaguliwa. Masai wanauliza mtu anaitwa Chebukati, wapi certificate ya Narok? Sababu hamjawahi kutangaza gavana ya Narok iko wapi? Chebukati, Masai wanakutafuta, wanakusaka, wakuuliza maswali. Jana tulikuwa na, ngoja kidogo, jana tulikuwa na mtalii mmoja Narok, tulikuwa na mtalii anaitwa Ruto. Ruto alikuja Narok, ila alifanya, alikuja akasema ametupea fertilizer. Hakuna fertilizer tumeona, lakini tunauliza hiyo fertilizer ukiweka kwa mchanga itatoka mimea? Unatupea fertilizer itatusaidia nini? Sababu ni njia ya kuiba pesa ya Kenya, sio kutusaidia kwa kilimo. Kama kwa wanapenda jamii ya Wamasai, angewapea mbegu ndio atupea fertilizer ndio tuweze ingine. Tunaona ile mtu mnaita sijui kishia kwamba nani. Tungetaka kuuliza who is the first among the pretenders to the throne, because you know none of them is the president. Gachagua ndio inaonekana ndio rais ambaye anajisema ni wa Kenya. Wa Kenya kweli, kama mdogo yule ambaye anajifanya ndio rais ndio anaongoza nchi, tuna rais kweli? Hakuna nini? Hakuna rais. Ya mwisho, baba, kura yako ilikuwa umenyang'anywa kura 50,000 Narok, na mimi pia nikanyang'anywa kura 50,000. Tunataka sasa ifunguliwe hiyo kura yako, upate kura yako na mimi pia nipate. Kwa hivyo mambo ya IEBC hatutaki tena tunyang'anywe uongozi na hatutaki mambo ambayo itatuharibu. Na mimi naambia viongozi wako hapa wote, mkiona watu wanaenda kusema Masai wamesema ni Ruto, sisi ndio viongozi wa Masai, sio wale watapeli ambayo wanatumia baba kupata kura, wakishapata wanamtoroka. Tuko na wewe na tutaenda mpaka mwisho. Ile nimetumwa na Wamasai. Baba, Wamasai wanasema ukitaka tufanye hivi tunaweka tiki, ukiongeza tunaongeza, ukitoa tunatoa. Neno lako ndio Wamasai watafuata mpaka mwisho. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Wanjala from Busia. Wanjala. Very fast Mheshimiwa, dakika moja mbili.
Tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Salamu za baba, salamu za baba. Watu wa Nairobi mlembe. Mlembe handi. Basi sisi tumekuja hapa kuhakikishia kama watu wa Busia wale wameshikilia boda ya kwamba tumesimama imara na msimamo wa baba na tuko nyuma yake. Na baba, sisi tunahakikishia hata hapo kwa bunge, wale wa bunge wanakusaliti, sisi hatutawakubali kukaa nao na tena wakuwe viongozi. Tunahakikisha tunakusaidia kuwafukuza. Asanteni.
Mheshimiwa Charo kutoka Kilifi. Kilifi, Mheshimiwa Charo.
Anaitwa Mheshimiwa Ken Chonga, Kilifi South.
Chonga, Chonga, Chonga.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi, mimi nilikuwa mmoja kati ya wale walikuwa kula Kiambu, wale sita walioshikwa kwa maandamano. Na baba, tulipokuwa pale ndani tulipewa vitisho vya kutosha tusionekane tena kwa maandamano. Baba, mimi nataka kusema Nairobi oye!
Tafadhali, tafadhali unyamaze vijana hapo.
Nairobi mpo?
Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipotafuta uongozi, ilituambia kwamba ndani ya siku 100 maisha yatakuwa sawa. Nataka kumuuliza, Nairobi twateseka hatuteseki? Nairobi twateseka hatuteseki? Biblia Proverbs chapter 1 verse number 7 inatuambia kwamba ni mjinga peke yake ndiye ambaye kwamba atadharau hekima. Baba ako na hekima, hana hekima? Baba ako na hekima, hana hekima? Lakini serikali ya Kenya Kwanza inasema ya kwamba inamdharau baba. Wale ni wajinga, si wajinga? Ni mimi nimesema ama ni Biblia? Basi ndugu zangu, nataka kumwambia hakuna chochote kizuri kitakuja rahisi, na kwa sababu sisi tumedhulumiwa, hatuna budi, hatuna njia ingine. Langu ni kumusihi, maandamano yaendelee yasiendelee? Maandamano yaendelee yasiendelee? Asante sana.
Waheshimiwa wote dakika moja moja, jina na mambo kidogo.
Non-shareholders oye! Vijana oye! Kama bei ya maisha haitarudi chini, tunaenda wapi? Sijasikia tunaenda wapi? Kama sava haitafunguliwa, tunaenda wapi?
Asante, asante mheshimiwa.
Asanteni.
Asante sana, asante sana Profesa kwa kuomba msamaha kwa sababu hakunitaja kwa ile barua ilienda Hague ya Koome. Nataka iwe amended kwa sababu 2013 akikuwa komanda hapa Nairobi, huyo Koome aliua watu sana, kwa hivyo astakiwe kabisa. Ya mwisho, jana nilistuka Zakayo akiongea kuhusu Sudan, ati amani iwe Sudan, na amewacha kwake moto ikiwaka. Kwa hivyo Zakayo ashuke ama ashuke? Zakayo aitwe Ruto, Ruto aitwe Zakayo. Kwa hivyo bei ya chakula ikikosa kurudi chini, Zakayo afanye nini? Mimi naomba msamaha. Kama hii maandamano ingeenda mwezi moja, Zakayo amekuwa ameenda. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa.
Haya basi. Haya, naitwa Gideon Mulyungi kutoka Mwingi, mheshimiwa ya huko. Nawaletea salamu kutoka huko. Niko na ujumbe kwa Gachagua. Mnataka kuisikia? Gachagua alisema ya kwamba Kenya haina pesa. Si alisema hivyo? Pia akasema hata akilambwa matako yake, pesa ya unga haiwezi kutoka. Nataka kuambia Gachagua hivi, wanaazimio hawana haja na matako yako. Tafuta mtu anaitwa wa machungwa akulambe matako. Nataka kukupatia dawa ya matako yako. Dawa ya matako yako ni maandamano. Asanteni sana.
Kamukunji oye! Nairobi oye! Mimi naitwa Nyikal, mjumbe wa Seme. Mi nauliza kitu kimoja tu. Nani aliiba kura ya baba? Nani ameshindwa kufanya kazi? Nani ameshindwa kuzungumza bei ya mahindi? Nani ameshindwa bei ya mafuta? Kwa hivyo aende wapi? Na nani ameua watu wakati maandamano? Bas, yule ameua watu wakati maandamano lazima aende ICC. Koome aende wapi? ICC. Asanteni.
Haya, Kamukunji oye! Mimi naitwa Martin Owino World Chief, mjumbe wa Ndhiwa na jeshi la baba. Haya, niko na swali moja tu, tulia kidogo, niko na swali moja tu. Vile naona mko na njaa, mtu nachukua pesa ya umma Ananunua mbolea. Ukiwa na njaa unaweza kula mbolea wewe? Ya mwisho, sisi hatuombi ruhusa kwa mtu mwingine, sio baba, baba peke yake. We don't kneel before anybody else, sababu haki yetu iko kwa katiba. Sasa nikisema baba unanirushia power to the people. Baba, baba, hatubanduki. Asanteni sana.
Aya, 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 aya. Vijana eh! Vijana! Wamama eh! Wamama! Wazee! Wazee! Mimi niko tu na neno moja. Ningetaka kusema hivi. Ukisoma Biblia kwa kitabu ya Jaji 7 inasema ya kuwa wakati wa Israeli walienda kupigana na wengine, kulikuwa na waoga. Na nimesikia Wajackoyah wakitaja watu hapa, akisema watu wameogopa. Halo? Halo? Nimewasikia ukitaja hao. Lakini mimi ningetaka kusema hivi, asiogope, msiogope. Hata Waisraeli walibaki tu 300. Kwa hivyo watu kama Milo Geza Geza, tuko gangari, tuko gangari, tutamenyana nao. Na ningetaka kuomba baba, huyu mtu nasikia anaitwa Gachati Gariatha. Anaitwa nani? Gachati Gariatha. Huyo Gachati Gariatha, baba usiongee juu yake tena. Huyo wacha, I will make him my mincemeat. Nimekuwa nikimwangalia, nitadeal naye vile nimedeal na yule mwingine. Ni deal ni si deal. Na ningetaka nikimaliza nasema hivi, baba, nasema asante, ulinichagua kwa ile timu ya 7. Mimi niko tu na amri moja. Baba akisema left, baba akisema right, baba akisema forward, akisema nyuma, akisema maandamano. Asanteni.
Mheshimiwa Kilifi Speaker.
Nairobi oye! Mimi naitwa Teddy Mwambire, ni spika wa bunge la kaunti ya Kilifi. Nimekuja hapa mwanzo kumhakikishia baba kwamba sisi watu wa Kilifi na watu wa Pwani tuko nyuma ya haya mpangilio yote. Baba, tunashukuru kama watu wa Kilifi kutupatia mmoja wetu kwenda kwa ile negotiating table. Lakini ningependa kuambia Wakenya kuna mambo tuangalie kwa karibu. Ya kwanza baba, wakati wale jamaa wakisema kwamba tuachane na maandamano tuongee, niliona ajabu baba, niliona watu wawili wakiongea. Lakini sisi wakati tukijibu baba, nilikuona timu yote tukiongea, kwa maanisha kwamba we were honest, they were not honest. Pili, haya mazungumzo kama ilivyosema pale mwanzo, tusikubale kuzungumza kama kuna mmoja wetu. Na kama unataka kuanza na ule ndugu yetu wa Jubilee yuko, tukatae tuende maandamano mpaka atoke. Ni sawa ama si sawa? Maandamano ama si maandamano? Asanteni sana.
Dakika moja moja, waheshimiwa, tumalize.
Vijana ria! Vijana ra! Baba, sisi tumechukua ile sheria ya boxing. Wakitaka tunaandamana, wakikataa tunafanya nini? Wakitaka tunaandamana, wakikataa tunaandamana. Baba, lazima tuandamane mpaka hao watu watoke State House. Hapo ndio bei ya unga inaweza ongelewa. Asanteni sana.
Asante, dakika moja moja.
Haya vijana oye! Kamukunji oye! Nairobi oye! Baba rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Injinia Raila Amolo Odinga. Sisi hapana ogopa kuita wewe rais wetu wa Jamhuri la Kenya. Hapa tuna MCAs wote wa Nairobi waweze kusimama tu wakiongozwa na kiranja wangu Moses Ogeto kutoka Dagoretti. Vijana wa Dagoretti, asanteni sana kwa ile kazi mulifanya siku ile baba alikuwa Dagoretti. Tunakuja tena Dagoretti,
Tuko na Mheshimiwa Wilfred Oluoch Odalo kutoka Mathare. Vijana wa Mathare, asanteni sana kwa kazi mliofanya wakati baba alikuwa kule Mathare. Tuko na Mheshimiwa Dan Oria, tuko na Mheshimiwa Rekireki, tuko na Mheshimiwa Ndile Deputy, Mheshimiwa Shadi, Mheshimiwa Soni, waheshimiwa wote wako hapa. Basi Nairobi tuseme hivi, baba umetoa mwelekeo bila kusema kwamba baada ya Ramadhani Jogoo Road sisi tutafunga. Vijana wa Makadara oye! Vijana wa Makadara oye! Vijana wa Kamukunji oye! Tutafunga Jogoo Road, matafunga, tutafunga. Vijana wa Waiyaki Way, funga barabara. Thika Road, funga. Asanteni sana.
Dakika moja moja, waheshimiwa, wale wamebaki dakika moja.
Kamkunji hoye!
Kangai kuja hapa, simama hapa.
Kamkunji hoye!
Wewe simama hapa. Move hapa, move.
Viva Kamkunji, viva! Walisema kifunguo ya sava imepotea. Tunaenda kuitafuta. Tunaenda kuitafuta. Tunaenda kutafuta kifunguo ya sava, tuapishe baba na mother. Bei ya unga ishuke. Asanteni.
Jina gani? Asante.
Okay, vijana ria. Vijana tibim. Okay. Okay. Yale naweza sema ni hii.
Niombe nyinyi mlio hapa musalie, nipatie hiyo Gaucho.
Nyanza werinde mama wechunge na bandu bausaba.
Asante sana. Kwanza tusalie watulivu, na nyinyi kwa jukwaa muondoke. Nyinyi kwa jukwaa muondoke. Hawa isipokuwa vinara wetu, kwanza tuondoke kwa jukwaa. Tuondoke kwa jukwaa. Turudi nyuma, tupeane nafasi. Tupatiane nafasi.
Yo, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Kwanza wacha nataka kijana wa MDD. Wapi?
MDD munaitwa MDD.
Haya, Kamkunji hoye! Vijana power! Viva Kamkunji, viva! Wamesema kifunguo ya sava imepotea. Hiyo inaonyesha kwamba asante ya punda mateke. Waliomba baba dialogue. Baba amekubali dialogue instead of cooperation. Wanaleta madharau. Wanasema kifunguo ya sava imepotea. Hii ni awamu ya pili ya maandamano na lazima kifunguo ya sava ipatikane. Tuapishe baba na mother. Asanteni.
Nairobi oye! Nairobi oye! Vijana oye! Sisi tunasema hivi baba, kwamba siku mingi tumejaribu kuingia pale town na wamekuwa wakisema kwamba hauingii town. Mimi naomba baba, tukitoka hapa saa hii tuingie na wewe town, tukupeleke uende nyumbani. Ni ukweli ama si ukweli vijana? Naambia Mheshimiwa Gachagua, huyu Kacheza, kwamba Mheshimiwa Kacheza itabidi umheshimu baba. Baba Raila Amolo Odinga amepigania nchi. Baba Raila Amolo Odinga, msipofungua saba tutarudi maandamano. Na mimi naomba baba, maandamano dakika ni 90. Baba, mambo ya 45 minutes unasimamisha. Tunaomba maandamano ikuwe Jumatano. Ndio maandamano sisi tunangoja. Na Mheshimiwa Kacheza, sisi na wewe tutaonana usipomheshimu Raila Amolo Odinga. Asanteni vijana.
Kamkunji oye! Baba oye! Azimio oye! Mimi sina mambo mingi kwa sababu ya muda. Sisi ndio vijana Meshak, Abednego na Shadraka. Wakati mfalme aliamrisha lazima tumwabudu, tulikataa. Mimi na Gaucho na Marco Olonde na wanawa tumesema ya kwamba Ruto sio president, na ninarudia Ya kwamba Ruto, wewe sio president, huwezi nilazimisha, utanishika, utaniua, lakini nikiwa hai bado nitasema president wangu ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, nataka niungane na Mwangi wa Iria. Baba Mwangi wa Iria amekupatia njia Simbo. Ruto kama hawezi sikiza, kama yeye amekaa kichwa ngumu, na sisi watu wa Azimio tumeenda kwa shule tukajifunza ujeuri. Tuambie Ruto pale Kisumu tukate, tukuwe na boda yetu. Yeye apagi na Central na Rift Valley, aongoze watu wa Rift Valley. Na baba, wakati nilikuwa kwa jela pale Mount Kenya, vijana wote ambao wanataja jina lako wanashikwa, wanawekwa ndani. Nimepigwa simu kutoka Sugoi, watu wa Ruto wameanza kutisha wale Wakikuyu wanakaa huko na Waluhya na Wajaluo. Kwa hivyo baba, mimi nakuomba kazi ya kuahirisha maandamano wachana nayo. Ruto amefunga masikio. Ruto masikio yake haisikii. Na dawa ya Ruto ni nini? Dawa ya Ruto ni nini? Nikimalizia wananchi, nikimalizia, kwa sababu sisi ni shujaa na sisi tunapigania nyinyi. Juzi Ruto amesema ya kwamba unga itashuka. Ameenda pale penye amekodesha shamba pale inaitwaje? Zambia. Ruto amekodesha shamba Zambia ili akuja wadanganye unga imeshuka na mahindi ni yake. Tunaambia Ruto, hiyo mahindi pelekea bibi yako, watoto wako wakule.
Okay, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Vile mnajua mimi ndiyo bunge president. Mimi mambo yangu ni machache kwa baba. Baba, kwa sababu huyu jamaa amekataa kufungua sava, inamaanisha wewe ndio ulishinda president wa nchi hii. Baba, yale tunakuomba ni hii ya kwamba walisema wako na shares, eti ni kampuni Kenya ni kampuni yao, na baba juu ndio uko na shares mingi. Tunakuomba baba, gawa hii nchi tukue tunalipa ushuru kwako. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mutengeneze Raila, Karua na Kalonzo KRA, si ni kweli? Si ni kweli? Mambo ingine, jana tuliona Ruto akiongea huko Machakos Mavoko akisema sijui mahindi inakuwa. Tunaambia Ruto, vijana kama wana kazi, hata unga ikikuwa shilingi 50, tunataka kazi ya kwanza ndio tutafute vile tutanunua unga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Baba, nikimalizia, tuliona umeweka tume ya kuenda kwa mazungumzo. Sisi kama wanageto tunataka mkienda mazungumzo usiku, tunaandamana kutoka asubuhi mpaka saa 11. Yaani hiyo dakika nyingine mnaenda mazungumzo. Ni kweli si kweli? Ya mwisho, Baba Ruto anataka ujinga, na sisi kama vijana wa ghetto tuko ready na ujinga. Asante na Mungu awabariki.
Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya. Mkiniona hapa mnajua ni sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta. Mkiniona hapa mnaona Martha Wangari Karua. Mkiniona hapa mnaona Jeremiah Kioni. Mimi nataka kusema hivi, shida haijui kabila. Bei ya chakula ikipanda kwa Mkikuyu, inapanda kwa Mjaluo, inapanda kwa Mkamba, inapanda kwa Mgiriama. Sisi tutaandamana kama jamii ya Wakikuyu kwa sababu tumetapeliwa. Kitu ingine, sava lazima ifunguliwe. Wakenya lazima wapate haki yao. Mimi nataka kukuambia baba, unga itashuka ukiwa State House. Tunaachana na mambo ya unga, sahii ni mambo ya sava. Kitu ingine, William Ruto, unatuambia mambo ya mvua. Sisi tutapanda school fees, sisi tutapanda stima. William Ruto, acha kutubeba ufala. Mimi nataka kukuambia tutasimama na Raila, tutapeleka Raila State House, hakuna kitu utatufanya. Kitu ingine, baba, zidi kufinya Ruto. Baba finya Ruto, baba finya Ruto. Maandamano iendelee. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Maandamano iendelee, iendelee, isiendelee. Asanteni sana Nairobi.
Halo, halo, inua mkono juu. Mimi mzalendo wa Kenya na hapa ya
Nikiitwa nitaitika, nitashiriki kwa maandamano mpaka ukombozi upatikane. Yaani Mungu nisaidie. Asante.